Mtazamaji wa UoI TV, kipindi hewani ni Gospel Stage kinachokujia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1 kamili hapa hapa UoI TV. Gospel Stage ina vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, huyu ni nani, na kipengele cha pili, anayenivutia, na kipengele cha tatu ni old school zinazokujia kwa lengo la kukukumbusha ya kale yalikuwa vipi. Studioni mimi ni Angela Msele, siko peke yangu, niko na wageni waliotufikia siku hii ya leo, lakini pia niko na mtangazaji mwenzangu ambaye ni Alex Mavindi atakayekuletea kipengele cha old school. Twende break fupi, tukirudi tunaendelea na kipindi chetu. Karibuni sana wageni mliotufikia siku ya leo. Mtazamaji wangu anatamani kukufahamu wewe ni nani na umeambatana na wakina nani.
Amen. Kwa majina yangu naitwa Anastasia Petro, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza BEDA, ninasali PSA. Nimeambatana na wenzangu, sisi wote tunaabudu PSA, ni waimbaji, ni wana praise pale, tunamwabudu Mungu kwa kutumia huduma hii ya kumsifu Mungu na kumwabudu.
Asante, karibu kaka.
Kwa majina naitwa Bilton Gangala, ni mwanaplays hapo PSA, pia ni mwanafunzi wa mwaka wa pili nasomea sheria.
Amen. Kwa jina langu naitwa Rebecca Sambala, ni mwanafunzi wa UoI mwaka wa kwanza. Kwa hapa ninasali PSA na namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Amina, karibu.
Amina. Kwa majina naitwa Aaron Eliakimu. Niko hapa nasoma sheria mwaka wa 3. Pia tunasali hapa PSA, tunamtumikia Mungu hapo. Amen.
Amina. Mpenzi mtazamaji wangu, umepata kuwafahamu wageni waliotufikia siku ya leo. Dada Anastasia, mziki wako ulianza wapi na lini?
Amina. Mimi nimeanza huduma ya uimbaji nikiwa mdogo sana. Nilianza nikiwa Sunday school. Nimeimba na babangu alikuwa akinifundisha kuimba kwa sababu yeye alikuwa ni mwalimu wa kwaya pia. Kwa hiyo alikuwa akinifundisha nyumbani kama kwaya ya familia tu. Kwa hiyo nimeanza kujifunza kuimba nikiwa bado mdogo sana. Na si kujifunza tu, ni kitu ambacho kinatoka moyoni, lakini kwa support ya wazazi pia naendelea vizuri.
Na kwa nini uliamua kuimba, kujiingiza kwenye muziki wa Injili na si muziki mwingine?
Sababu napenda kumsifu Mungu na kumwabudu tu. Ndio maana niliamua kufanya gospel badala ya muziki wowote ule.
Kwani unahisi wale wanaofanya muziki ambao sio wa gospel kuna kitu ambacho wanakikosea?
Siwezi nikasema moja kwa moja kwamba kuna kitu wanachokosea. Mimi ni kipaji tu. Kwa upande wangu hiki kipaji naweza nikasema nimepewa kwa ajili ya Mungu tu. Na ndio maana ninafanya kwa ajili ya kumtukuza yeye tu. Kwa hiyo siwezi nikaongea sana kwa upande wao.
Je, una malengo gani kwenye sanaa yako ya muziki wa Injili?
Of course malengo yangu natamani kufika sehemu. Napenda kufanya muziki wa kumsifu Mungu na kumwabudu. Kwa hiyo kuna mahali nataka nifike, ila naamini siku moja nitafika. Ila muziki ninaotaka kufanya mimi ni wa kumsifu Mungu na kumwabudu.
Amina, asante sana. Ndugu mtazamaji wa UoI TV, umemsikia dada Anastasia kwa jinsi ambavyo yeye ameweza kueleza. Baba yake alikuwa ni mwalimu wa kwaya na akawa ndiye mwalimu wake wa kumfundisha, na nadhani kwa sapoti ya wazazi ameweza kufika hapo alipo. Wewe kama mzazi umejifunza nini kutoka kwa dada Ana na umejifunza nini kutoka kwa wazazi wa Anastasia? Huo ni mtihani kwako. Fanya vile ambavyo mwanao anataka, umtendee. Wazazi, waleeni watoto katika njia impasayo. Tunakwenda breki fupi, tukirudi tutarejea kwenye kipengele chetu cha pili. Dada Anastasia, katika safari ya maisha kila mtu ana mtu ambaye anamvutia. Na wewe katika safari yako ya mziki wa Injili, ni nani anayekuvutia?
Mtu wa kwanza kabisa anayenivutia ni mwimbaji mmoja anajulikana kwa jina la Sinach.
Sinach ni Nigeria.
Ndio, ndio, ni Mnigeria.
Safi kabisa. Kwa nini anakuvutia?
Napenda anavyoimba na isitoshe anafanya mziki ambao mimi ndio ninaopenda na nataka kuufanya pia.
Na katika matamanio yako katika mziki wa Injili, umewahi kutamani kufanya naye hata kolabo moja tu?
Hapana.
Kwa sababu ni mtu ambaye anakuvutia, na katika matamanio yako wewe unatamani ufike uwe kama yeye, pengine zaidi ya yeye. Hujatamani kufanya naye kolabo?
Sijawahi kutamani kufanya naye, ila kuna watu ambao nimetamani kufanya nao.
Kama nani?
Dr. Ipyana,
Sawa sawa. Na katika mtu huyo anayekuvutia, Sinach anayekuvutia, nyimbo yake ipi ambayo wewe inakubariki zaidi kuliko nyimbo nyingine?
Waymaker.
Waymaker. Hebu tupe.
You are here, walking in this place. I worship you. I worship you. Are here, healing every heart. I worship you. I worship you. Are here, walking in this place. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. Hey, Waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are.
Tazama ndugu mtazamaji wa UoI TV. Huyu ni dada, ni binti mdogo sana. Ameamua kumsifu Mungu na kumwabudu katika roho na kweli. Huo ni wimbo wa Sinach, ni Mnigeria. Tazama anavyoimba kama wimbo ni wa kwake. Wewe kama mzazi, bado mimi naendelea kukwambia, wewe kama mzazi unajifunza nini kutoka kwa Anastasia? Naendelea kusisitiza, ukiona mtoto wako ana kipaji na ameamua kumsifu Mungu katika roho na kweli, usimwache hivi hivi.
Tafutie namna ya kuweza kumfikisha pale ambapo anastahili yeye kufika. Twende kwenye breki fupi, tukirejea tutarudi kwenye kipengele chetu kinachosema Old School, na atakayekuletea kipengele hiki ni Alex Mavindi. Asante sana, endelea kuwa nasi.
Yes, karibu mtazamaji wa UoI TV katika segment au kipengele ambacho ni cha Old School. Old School tunakuletea zile nyimbo za zamani kabisa, nyimbo za gospel au nyimbo za Injili. Lengo letu ni kuweza kufahamisha kwamba wale wa zamani au wazee wetu ni kitu gani ambacho walikuwa wakikifanya. Lakini pia kuna ladha fulani hivi ambayo huwa walikuwa wakiimba unajisikia raha. Walikuwa hawaimbi kama kisasa, lakini wana namna yao hivi kitamaduni fulani ambao inabariki sana. Na siku hii leo tuko na wageni ambao watakwenda kutuimbia moja ya nyimbo ambayo ni ya kwaya ya AIC ambayo inatoka pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ungana nami, jina langu ni Alex Mavindi. Naam, wageni karibuni sana. Sana. Hii ni segment ya old school ambayo tunajikumbushia kule zamani. Kama mnavyojua kwamba muziki ulianza kitambo kidogo. Kwa hiyo wazee wetu pia kuna kitu ambacho walikifanya. Sijui labda wewe unajifunza nini ukiangalia ilo gap kutoka kule kwa wazee wetu hadi hapa ambapo tumefika sisi. Unaona kitu gani ambacho cha kitofauti?
Kitu cha kwanza kabisa ninachoweza kusema, kuna vitu vimeongezeka na kuna vitu vimepungua.
Vitu gani ambavyo vimeongezeka na vingine vimepungua?
Kwa upande wa vitu ambavyo vimeongezeka ni ustadi katika uimbaji.
Ndio.
Tukilinganisha jinsi wazee wetu walivyokuwa wakiimba na sasa hivi, kuna utofauti kidogo unaonekana katika swala zima la sauti. Sasa hivi utasikia mambo ya scales. Mwanzoni hizo mambo hazikuwepo, lakini sasa hivi utasikia ni ili mtu aonekane kwamba ameimba na umeimba vizuri, basi watu wasikie angalau scale.
Hazikuwepo.
Unaona? Kwa hiyo naweza nikasema hivyo. Yeah.
Aha. Sawa sawa, lakini naweza kusema umeweza kuupendelea kwa sababu uko katika zama hizi, na pengine tungekuwa na mzee ambaye alikuwa kipindi hicho naye angeweza kujitetea kwa namna yake. Sasa hivi vijana wengi wanalaumiwa kwamba wanaimba design kama ya Bongo Flava, hawaimbi design kama gospel ambavyo ipo. Unadhani tunakwama wapi?
Shida ni swala la utandawazi tu na usasa zaidi.
Kwamba utandawazi ndio unatufanya tuweze kubadilika kidogo kutoka kule ambako tulikuwa tunaimba kwaya kama kwaya, sasa hivi tuweze kuimba mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Nadhani kitu gani kinasababisha hivyo? Labda kwamba ni mtu anataka manufaa yake yeye mwenyewe au sio?
Ni manufaa tu. Ndio.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa UoI TV, huyo ni dada yetu ambaye tuko naye siku hii ya leo, au naweza kusema mgeni ambaye tuko naye siku hii ya leo. Naam dada, unaweza kutuimbia nyimbo ya AIC ambao ni inaitwa Yerusalem, ukatupa kionjo kidogo ili hata wale wazee wetu ambao wakiangalia hapa wanaweza akakumbuka akasema, aha, hii nyimbo hii ni ya mwaka 1900 labda au ni mwaka 1100 ngapi, akisikia aweze kuburudika zaidi. Unaweza ukatupa kionjo?
Ndio.
Ndio, karibu.
Yerusalemu patakatifu, watakatifu kweli wanavuka bonde la machozi na mauti, wakiuendea mji wa raha baada ya dhiki duniani. Yerusalemu patakatifu, watakatifu kweli wanavuka
Mtazamaji wa UoI TV, hii ni segment au tunaweza kusema kipengele cha old school. Kama basi ndo unafungulia TV yako, hii ni UoI TV na hii ni Gospel Stage na hii ni segment ya old school ambayo tunakuletea zile nyimbo za zamani ambazo waliimba mababu zetu huko, nyimbo fulani ambazo zilikuwa zikipigwa kwa ufundi wa aina yake. Nilikuwa na dada Ana pamoja na timu yake nzima wameweza kutuimbia nyimbo hiyo kutoka kwa kwaya ya AIC ambayo inatoka kule jijini Dar es Salaam, ndio? Yes. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba umebarikiwa sana sana. Mimi nikuache, nikutakie utazamaji mwema wa kipindi hiki cha Gospel Stage. Usiondoke. Jina langu naitwa Alex Mavindi.
Mpenzi mtazamaji wa UoI TV, tumerejea tena kwenye kipindi chetu cha Gospel Stage. Na sasa tupo kwenye kipengele chetu cha lala salama kabisa. Dada Anastasia, wewe ni mwimbaji.
Ndio.
Mpaka sasa hivi una album ngapi au una nyimbo ngapi?
Nyimbo za kwangu kabisa sijakuwa na album yoyote. Ninafanya tu kama huduma kanisani na hapa chuoni PSA, kuabudu, kusifu Mungu basi.
Kwa hiyo hauna nyimbo hata moja ambayo ni ya kwako mwenyewe wewe kama Ana. Tukasikia ile ladha ya Ana sasa. Ameamua kukaa chini akatunga nyimbo yake au akatungiwa nyimbo yake na yeye akaingia studio akaingiza sauti akaimba.
Nina nyimbo.
Basi mimi ningependa utupe nyimbo yako ili kama unakuwa na akaunti yako ya YouTube na sisi tunakwenda YouTube tunaiangalia nyimbo yako, watu wengi wanapata kumfahamu Ana zaidi. Karibu.
Asante. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yote yale yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho, bali katika ulimwengu wa roho. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yote yale yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho, bali katika ulimwengu wa roho. Ukisikia anaponya, amini tu. Ukisikia anaweza, amini tu. Tangu enzi zile za mitume alitenda maajabu, huyu Yesu bado anaweza. Hey, ukisikia anaponya, amini tu. Ukisikia anaweza, amini tu. Tangu enzi zile za mitume alitenda maajabu, huyu Yesu bado anaweza. Imani chanzo chake ni kusikia. Tumeyasikia na mengine tumeyaona, matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda mpaka sasa tunayashuhudia. Yesu akiwa na wanafunzi wake mle chomboni, dhoruba, upepo mkali sana ulipowakumba, wanafunzi walipomwita Yesu, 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 Yesu alituliza zoruba. Kwa shida na dhiki, mateso na adha zako, peleka kwa Akuokoe. Je, ni jambo gani asiloweza? Yesu anaweza yote. Oh, kwa shida na dhiki, mateso na adha zako, peleka kwa Yesu akuokoe. Je, ni jambo gani asiloweza? Yesu anaweza yote. Ukisikia anaponya, amini tu. Ukisikia anaweza, amini tu. Tangu enzi zile za mitume alitenda maajabu. Huyu Yesu bado anaweza.
Ndugu mtazamaji wa UoI TV, umemsikia dada Anastasia anasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, imani chanzo chake ni kuona. Ukisikia huyo Yesu anatenda, amini. Ukisikia huyo Yesu anaponya, amini. Huo ni wimbo wa kwake mwenyewe aliyouimba yeye, aliyotunga yeye. Ukiwa kama mpenzi wetu mtazamaji wa UoI TV, ninafahamu kwamba umebarikiwa hapo ulipo kwa siku hii ya leo. Hatuna la ziada. Kama bado hujasubscribe channel yetu ya UoI TV, subscribe channel yetu. Unaweza pia ukamfollow dada Anastasia kwenye akaunti yake ya Instagram, Facebook pamoja na YouTube, na utapata wimbo unaosema kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Hatuna la ziada. Ulikuwa nami Angel Msele pamoja na Alex Mavindi. Tukutane tena muda na wakati kama huu, ni hapa hapa UoI TV, kipindi hewani ni Gospel Stage.